Ndugu watazamaji, napenda niwakaribishe katika mwendelezo wa mafundisho tunayofundishana ambayo tulianza siku zilizopita. Kwa hiyo nitumie wasaa huu tena watazamaji wangu kuwakaribisha kokote mnapotusikiliza kwa lugha yoyote ambayo unatusikiliza, ili kusudi tuendeleze mwendelezo pale ambapo tuliachia juma lililopita, na hasa leo tutaangalia zaidi maisha yaliyokusudiwa katika mwendelezo ule ambao ni mgawanyo wa Biblia tuliouona. Basi mtazamaji, naomba tuombe kusudi tuendelee. Mungu wetu unayetupenda, uliyetuumba kwa mfano wako, tunakukaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ili kusudi Kristo utufundishe. Watazamaji wote wanaotutazama duniani kote, naomba fungua ufahamu wao ili tunapojifundisha, unapotufundisha tukaelewe unachotaka tukielewe, na kisha kituweke huru, tuwe huru kweli kweli, ili kusudi tuwe salama na maisha tulionayo. Asante maana utakuwa nasi toka sasa na utabariki na vyombo vyetu vyote vinavyoonyesha haya matangazo vya Hope Channel. Tunaomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Tumie fursa hii kwa karibisha tena ndugu zangu watazamaji kokote pale mlipo, nikiwakumbusha tu kwamba wakati uliopita tulibainisha mgawanyo wa Biblia, hasa tukiwa tumejenga katika lile neno letu kuu linalotawala linalosema ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Hilo ndilo neno ambalo tutalitumia katika muda wote, lakini tukimega vipande vipande sasa na kuingia kwa ndani. Baada ya hapo, utakumbuka kwamba kipindi kilichopita tulitoa mgawanyo wa Biblia nzima, tukasema ya kwamba sehemu ya kwanza ya Biblia inaitwa maisha yaliyokusudiwa. Yanapatikana wapi ndani ya Biblia? Ni Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya pili. Haya ndiyo maisha yaliyokusudiwa, ndiyo, na ambapo leo tutaendelea napo nitatoa kwa ujumla, kisha wakati ujao tutaingia ndani kwenye miguu yake ya hilo somo kwa zaidi. Mgawanyo wa pili unaokumbuka na kukumbusha niliokuambia unaoigawanya Biblia katika vipande vitatu ni kwamba kuanzia sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo tembea mpaka Ufunuo sura ya 20. Hili ni kundi moja linaongea maisha yasiyokusudiwa. Tutafika sehemu yake. Kwa hiyo kamata hapo, ubakie na hilo. Na nawakaribisha tu wanazuoni, popote pale mlipo mnaotutazama, leta hoja yako na wewe utaweka kila ambacho unakifahamu. Ninachokupatia ni chenyewe. Ni chenyewe. Lakini kundi la tatu ambalo tulilijadili wiki au kipindi chetu kilichopita kilisema maisha yajayo tofauti na ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Tutaangalia kwa undani wake ni nini tofauti na hayo yajayo ni yapi. Nikukaribishe sasa kwa siku ya leo, maisha yaliyokusudiwa. Maisha yaliyokusudiwa sehemu ya kwanza, ambapo tunashika sura ya kwanza ya Mwanzo mpaka ya pili, tunazifanyia majumuisho yake. Haya maisha yaliyokusudiwa, mtazamaji wako, ni maisha gani? Ndiyo, lazima ujiulize, ni maisha gani hayo? Ni maisha yapi? Ni haya ninayoishi kwa leo? Kweli tatuambia, je, ni haya? Kweli tatuambia ni haya ninayoyaishi mie? Ni hayo unayoyaishi wewe? Ni haya ya magonjwa? Ni haya ya watu wa daraja la juu? Ni haya ya watu wa daraja la kati? Ni haya ya watu wa daraja la chini? Haya maisha yaliyokusudiwa, mtazamaji una swali, ni yapi? Ni yapi hayo? Mwanafunzi mwenzangu, fuatana nami tu nikupe mtazamo wa ujumla maisha yaliyokusudiwa. Dunia kutokea Mwanzo mpaka sura ya pili ni kwamba imetoka mikononi mwa Mungu, bado mbichi, bado mbichi, ina umbijane wake, ni chlorophyll kwa wale wanaotumia biolojia. Ni nchi ya umbijani, ya ukijani kibichi. Unaona, ni nchi ambayo ni amani, nchi ya furaha. Ninakucholea tu ramani ninakuletea geographical setting ili uangalie maisha yaliyokusudiwa na Mungu yalikuwa yakoje. Nimesema ni ulimwengu wa umbijani, ulimwengu wa kuvutia, wenye matunda ya kila namna, ulimwengu unaopendeza kuutazama. Mtazamaji akiutazama anashiba.
Mwandishi wa zamani Shaaban Robert aliandika kitabu chake hakifanani sana, akaandika akasema kitabu kinachoitwa Ulimwengu wa Kusadikika au kinaitwa Kusadikika. Anataja mandhari ya kile kitabu mle, anabainisha baadhi ya sifa za watu wanaoishi katika ulimwengu wa kusadikika. Sasa mimi ninayoiongelea hapa ni ile ya kweli yenyewe, kwamba ulimwengu wa sura ya mwanzo na ya pili ni ulimwengu mzuri wa kuvutia, hauna majumba na gorofa na magorofa tulio nayo ya kule Nairobi, kule Dar es Salaam, kule Lilongwe, kule wapi, nenda Abuja, kule sijui nenda Marekani. Hapana, sio magorofa hayo ninayoyaongelea. Ni ulimwengu wa aina yake usio na magorofa hayo yaliyochakaa. Kwa mujibu wa Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, magorofa tulio nayo yamechakaa, tutakutana nayo kwenye maisha yasiyokusudiwa. Kwa hiyo ninapouongelea ulimwengu huu hapa, ni ulimwengu ambao hauna jeshi. Jeshi halihitajiki kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Jeshi lifanye kazi gani? Maana hakuna wezi, hakuna vita, ni nchi ya amani. Unajua ni watu wangapi wanaoishi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili? Ni watu wawili tu, ni baba na mama. Ni baba na mama wanaitwaje kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu la 11 na 12? Ni Adam na Hawa. Lakini kwa mujibu pia wa sura wa Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, ni Adam na Hawa peke yao ndio waliopo hapo, wanaishi, ni wao peke yao, wanajiachia. Ukitumia lugha ya leo, wanajiachia, ni maisha yao, ni maisha yao. Na wapi wanaishi? Wanaishi mahali panapoitwa bustani ya Eden. Hiyo ndio ilikuwa nyumba yao, imepambwa kwa namna yake, ina mandhari ambayo leo hayapo, ina mazingira yake. Naomba niendelee kutaja kidogo baadhi ya sifa za huo mji na maisha yanayopatikana kwenye kitabu hicho cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Anasema hivi, ni nchi ya watu wawili. Lakini leo ukiangalia dunia yetu, nilisema somo letu lililopita kwamba dunia yetu leo inakabiliwa na wingi wa watu zaidi ya bilioni 7 na kuendelea. Huo ni kwenye ulimwengu wa maisha yasiyokusudiwa, point A. Tutaiongelea kwa mapana yake. Lakini pia hayo maisha yaliyokusudiwa ni nchi ya watu wawili, nimewaambia, ni nchi ya wapendanao kweli, sio kama leo. Ni maisha ya watu wanaopendana, wanatembea wawili, wanazungumza na tabasamu linalotoka kweli kweli. Wanapozungumza ni tabasamu la ukweli, ni tabasamu la kweli. Ni nchi ya wapendanao, nchi isiyo na magonjwa, ndio nayoiongelea kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Nchi isiyo na magonjwa kama tulio nayo kwenye ulimwengu wa Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo 3. Ulimwengu huu ambao tutakuja tuongelee baadaye, sio huu ninaoongelea. Ninaoongelea ni nchi isiyo na magonjwa, wala hospitali, wala mauaji hayapo, wala wezi hawapo. Dhambi zote tulizo nazo leo hazipo Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Maana alisema aliyebuni, anasema ya kwanza, anasema ya kwamba katika Mwanzo sura ile ya kwanza, katika Mwanzo sura ile ya kwanza, yeye anasema fungu la 31, anasema ya kwamba Mungu akaona. Tuko ndani ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Full stop. Kituo. Ni chema sana. Hakuna kitu chenye uharibifu. Ni vyote ni vyema. Ni chote alichokifanya ni chema. Na ndani yake wapo wanadamu, wapo simba, wapo wanyama wa kila aina, yapo majoka, yapo ya kila viumbe unavyo, vipo. Vipo. Lakini vyote viko katika upendo. Hakuna wezi, nimewaambia. Simba hakuna wanayemrarua, wala hakuna wanyama wanaouana, wala hakuna mwanadamu anayemua. Kwa nini? Ni Adam na Hawa peke yake. Ni maisha ya fungate, mwanzo mwisho. Ni maisha ya furaha. Hayo ni maisha ambayo yalikusudiwa. Naomba tusogee kidogo. Naomba tusogee kidogo kuyagusia. Yeye alisema ya kwamba maisha hayo, najaribu kukupa maneno haya uone maisha yanayopatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Hakuna kasoro wala upungufu kwa kazi yake yeye aliyoifanya. Msikilizaji na mtazamaji unayetutazama, maisha yaliyoko Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Nimetembea kwenye baadhi ya miji. Ukija kwenye mji ninaotokea, ni mji wenye ngome za kutosha. Kwa hapa Tanzania miji ninayoikumbuka ina ngome. Mji wa Tarime una ngome. Karibu manyumba ya wale wenye maisha ya daraja la juu yana ngome fence. Kwa nini? Usalama. Ukienda mji wa Arusha Unaoitwa mji wa utalii, ni kwamba karibu nyumba zilizo nyingi zina ngome. Kwa nini? Kwa ajili ya usalama. Lakini kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili hakuna mji wenye ngome. Mungu ndio usalama wa Adam na Hawa. Hawakuhitaji ngome, hawakuhitaji fence, hawakuhitaji risasi, hawakuhitaji vyovyote vile ambavyo kwa ajili ya tahadhari. Ni kwamba Mungu alikuwa ni jawabu tosha. Leo tuna hospitali za rufaa, hazipo kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hazipo. Za nini? Hakuna maombolezo hapo kwenye sura ya mwanzo na ya pili, hakuna maombolezo, hakuna chuki, hakuna chuki, hakuna uadui tulionao leo kuanzia kwenye Mwanzo sura ya 3 kuelekea Ufunuo 20. Hayo maisha ya chuki hayapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hayapo. Wanandoa wanatembea katika upendo halisia, si kama leo. Si kama leo ambao ni Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo sura ile ya 20. Sio hivyo. Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, maisha ya wanandoa ni ya wanandoa ya ukweli. Upendo ni wa ukweli, uko kwenye matendo ya ukweli, ni maisha ya utiifu. Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, ibada ni ya siku moja, tutakuja tuzame ndani yake. Ibada ni ya siku moja, inaeleweka. Mwanzo sura ya pili kuna jawabu liko hapa, yeye analitaja mwenyewe, anasema ya kwamba Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Ni miungano mwa mambo ambayo yanapatikana ndani ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Ibada ni siku moja, lakini baada inapoingia Mwanzo sura ya 3 kuelekea Ufunuo sura ya 20, yote hapa katikati hapa dini ni nyingi, madhehebu ni mengi ambayo hayapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Siku ambayo ni ya kwenda ni ya kumwabudu Mungu wao ni siku moja walijua, ni siku ya saba. Hakuna wingi wa siku tulizo nazo leo. Kwa hiyo unapoongelea Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, ujue ni maisha ya upendo wa ukweli, upendo wa ukweli, tabasamu la ukweli. Hakuna majambazi walioko kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Hakuna majambazi. Uasherati hautajwi, mauaji hayatajwi, hakuna abortion hapa, hakuna majeshi, hakuna mapinduzi ya vyama vingi, hayapo. Ni kwamba ningetumia lugha ya sasa ningesema Adam na Hawa wanalala milango wazi, hakuna kufunga geti wala kufuri. Kwani kuna hofu ya jambazi gani ambaye ataingia? Ninapoongea hayo yote ni maneno ambayo yapo, tusoma tu kwenye sura ya kwanza na ya pili. Chote ni chema sana, yote aliyoyafanya Mungu ni mema sana, vyovyote vile alivyovifanya ni vyema sana. Wanyama walioumbwa ni salama, kila alichokifanya ni salama. Hata chakula kilichoumbwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, chakula ni kizuri. Hakuna processing food kwenye sura ya kwanza mpaka ya pili ya Mwanzo. Hakuna processed food, hakuna chakula ambacho ni cha kiwandani, hakipo. Sura ya mwanzo na ya pili, ndoa ni ya mume na mke, ni Adam na Hawa, ni ya mume na mke. Lakini inapopita Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, ukianzia sura ya tatu tembea mpaka Ufunuo 20, tunakuta ndoa za ajabu, mtazamaji. Wanaume wanaoana, mambo ya ajabu kabisa. Hata wanyama wanatushangaa, wanawake kwa wanawake mambo ya ajabu kabisa. Mambo ya ajabu, mambo ya ajabu ajabu hayapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hayapo. Kwa nini? Mambo yote ni mema. Kwani wanaoishi wanaishi maisha yaliyokusudiwa, na silaha yao nini? Ni utii. Unajua, utii unatufanya kuishi maisha ya amani. Pamoja na kwamba tunaishi sisi kwa ulimwengu wa sasa tuko kwenye kitabu kile, kwenye sehemu ya pili ambayo ni maisha yasiyokusudiwa ya Mwanzo sura ya 3 kuelekea Ufunuo 20, ni maisha ambayo hayakukusudiwa na Mungu tunayoyaishi. Tutakuja tuongelee baadaye. Kwa hiyo mkazo mkubwa kwenye sehemu hiyo, naomba ujue mtazamaji, natoa changamoto kwako, changamoto kwako. Haya ninayokuambia ndiyo hayo, kwamba utakubaliana nami kwamba leo maisha tunayoyaishi hayapatikani Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Soma Biblia nzima, hakuna mauaji. Ni kweli, ndiyo ukweli. Hakuna stori ya mauaji, hakuna stori ya ubakaji, hakuna stori ya uonevu, hakuna stori ya wivu, hakuna stori ya wezi, hakuna stori ya majambazi, haipo. Hakuna stori ya uasherati, haipo. Hakuna stori ya ulevi, haipo.
Mwanzo 1 mpaka sura ya 2, maisha yaliyokusudiwa. Nani aliyekusudia hasa? Ni Mungu na aliyowaumba. Unajua ni vertical horizontal. Mungu alikusudia hawa wanaoishi horizontal, mimi na wewe, wale walio, sio mimi na wewe, wale waliokusudiwa kwenye Mwanzo 2 wakati ule, maana sisi ni zao lao, walikusudiwa hawa Adam na Hawa ambao ni horizontal. Yeye aliyekusudia ni vertical, Mungu. Kwa hiyo hawa aliowakusudia hawa horizontal, yani Adam na Hawa, walipaswa waishi maisha ya mlango wazi, maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya upendo halisia, sio photocopy unaopatikana kwenye Mwanzo 3 kwenda mpaka Ufunuo. Hapa mara nyingi, hapa ni most of the time ni kama ni fake, ni kama batili. Mtazamaji, ninajua swali unaendelea kuwa nalo, na kwa vile tunaendelea na series hii, naendelea kukukaribisha. Tafakari hata wewe mwenyewe. Hivi unadhani eneo lilopo lina hospitali au halina hospitali? Bila shaka utaniambia hospitali ipo. Ipo kwa ajili ya nini? Ipo kwa sababu ni maisha yasiyokusudiwa. Je, nakuuliza hapo unapokaa hakuna majambazi? Kwenye kitongoji unachokaa, kwenye nchi yako hiyo, mahali popote unaponitazama kutokea, hakuna majambazi? Bila shaka wapo. Je, majeshi hayapo? Bila shaka kila nchi ina majeshi na yamejirundikia silaha za kutosha. Nani zinamlenga? Aliye kinyume na usalama. Lakini Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hayo yote hayapo. Lakini ukienda mbele zaidi, nikuulize wewe hapo unaponitazama, ulishawahi kuugua? Wewe ni mgonjwa? Hujawahi kuuguliwa? Bila shaka utakubaliana nami, kama sio wewe, ni mwanafamilia mwenzako ni mgonjwa. Hayo yote unayosema ya ugonjwa hayapo Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hayapo. Hayapo. Kwa nini? Wanaishi maisha yaliyokusudiwa, ya kuishi maisha marefu, ndio yaliyokusudiwa. Nikuulize swali lingine, mtazamaji unayenitazama kokote pale duniani, nikuulize, kwenye nchi yako ulishawahi kusikia risasi? Bila shaka ulishawahi kuisikia risasi. Mimi nimeitumia wakati fulani nikiwa nafundishwa utumiaji wa silaha. Niliwahi kuitumia, najua makali yake, najua ubaya wake, najua uzuri wake. Napenda nikwambie, utakubaliana nami, kama huna silaha hapo ulipo ya kujilinda, ni kwamba majirani zako wana silaha na risasi zipo. Nikutana na rafiki yangu siku moja, tukawa tunaongea naye, akaniambia katika kushare mawazo, akaniambia, unajua mchungaji, unajua unaona hiki nilichokiweka hapa kifuani? Akanionyesha kuna kitu fulani alikuwa amekiweka kwenye mfuko wake wa kifuani. Akaniambia, mchungaji, hii ni pistol ambayo nimesajiliwa kuwa nayo rasmi kwa ajili ya kujilinda. Bunduki inaitwa kwa jina la pistol, bunduki ya mfukoni. Ya nini? Anajilinda. Swali, kwa nini? Ana mashaka. Ana mashaka na maisha yake. Hawaamini watu wote. Lakini Mwanzo sura ya kwanza na ya pili hautembei na pistol. Pistol haina ajira yake, haipo. Kwanza nani aitengeneze? Ulimwengu wa amani kama ni nani aitengeneze pistol? Ifanye kazi gani? Ulimwengu wa sura ya kwanza na ya pili. Ulimwengu wa sura ya kwanza na ya pili hakuna magonjwa. Shemeji yangu alipoenda kufanyiwa upasuaji hospitalini, walipompima wakakuta kwamba kisa cha kweli, wakamkuta shemeji yangu, wakamkuta kwamba ana damu pungufu. Kilichotokea ni kwamba wakamwambia sasa itabidi uongezewe damu. Uongezewe damu. Naongelea maisha ambayo hayapo Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hayapo kabisa. Shemeji yangu alipoongezewa damu, basi akapumzishwa, akalazwa ili kusudi damu ile izunguke kwenye mwili na kisha akapimwe ionekane imekaa, kisha afanywe upasuaji. Habari mbaya ni kwamba alipoenda kupimwa baadaye, ni sawa damu ipo, lakini unajua cha kusikitisha ni kwamba shemeji yangu kumbe damu aliyowekewa haikuwa damu salama, ilikuwa ni damu ya maambukizi. Habari mbaya kabisa. Kwa shemeji yangu alipoenda alifanyiwa alivyofanyiwa, lakini ni kwamba akagundulika. Ukumbuke alipopima mara ya akakuta yuko sawa, lakini baada ya kuongezewa damu, hili jambo lipo. Alipoenda kupima kwa ujumla vipimo vyote, alafu aingizwe, Akakutwa kwamba ana shida hiyo, na mbaya zaidi shemeji yangu pamoja na operation alikufa. Ulimwengu wa kwanza wa Mwanzo sura ya kwanza na ya pili hakuna mauti. Hakuna mauti. Nikiliongea swala hilo la mauti limegusa kila nyumba. Mtazamaji, napenda kujua, napenda kuamini kwamba ukweli wa Biblia ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi sura ya 6 fungu la 25 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Napenda niamini kama sio ndugu yako, ni mtu wako wa karibu, ama kwa jirani, mauti imemeza kila nyumba, hakuna aliye salama. Lakini Mwanzo sura ya kwanza na ya pili hakuna habari ya mauti. Msikilizaji, mtazamaji unayetutazama kokote kule duniani, je, unadhani hayo ninayoyaongea ni ya uongo? Ni neno hili peke yake linayataja. Ni kweli ya ukweli, ndani ya ukweli inasema ukweli. Hili neno ni kweli, linasema hayo yote. Ukiyasoma mwenyewe ukajisomea. Tutaendelea kupitia vipengele baada ya vipengele kwa siku zijazo, mafundisho yajayo, huduma zetu zijazo, tuendelee kuona kwa undani, uone namna ambavyo maisha haya yalivyokuwa. Tutaendelea kuchukua hatua baada ya hatua, kipengele baada ya kipengele, uone ukweli huu ambao tuliopaswa kuishi, ambao kama tungeishi hayo maisha tungekuwa salama kiasi gani. Maisha yaliyokusudiwa. Ukweli wa Mwanzo unaopatikana Mwanzo kuelekea sura ya pili ndiyo ukweli ambapo neno hili unaliongelea ya kwamba maisha haya yalikusudiwa wanadamu wote tuyaishi. Ndiyo maisha ambayo ulipaswa uyaishi. Swali langu ni hili, tunapoelekea mwisho, swali langu ni hili, mtazamaji, maisha unayoyaishi ndiyo yenyewe? Huna wagonjwa nyumbani? Majambazi hawako kwenye eneo lako? Habari gani juu ya wachawi? Habari gani juu ya roho ya wivu? Habari gani juu ya uharibifu wa kila namna? Habari gani ya uovu wa kila namna? Habari njema ni hii, Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hayo yote hayapo. Na kukaribisha katika vipindi vijavyo, mtazamaji wetu, na kukaribisha katika siku zijazo na mwendelezo wetu. Tembea pamoja nami, tembea pamoja nami, tembea pamoja nami, tujifunze kweli yote, ituweke huru ili tujue wapi tunapaswa kusimama. Mungu akubariki mtazamaji. Mungu akubariki sana na kutie nguvu. Napendekeza tu kwamba neno hili naomba ulitumie kwa ajili ya usalama wako. Neno litatuweka tuwe huru. Neno hili litatufundisha yote, kuyajua maisha yaliyokusudiwa tuliyoyaacha. Na huna wa kumlaumu, ni wewe mwenyewe kufanya tu maamuzi, kufanya tu maamuzi. Wewe jaribu kuangalia, je, uliposimama ni kweli kiasi gani unayoifahamu? Haya ninayoyaongea yanakuhusu kiasi gani? Na ujiulize tu mwenyewe, je, unapaswa kupiga hatua kuelekea mahali fulani ili ufanye maamuzi mengine kwa ajili ya maisha yako? Nafasi ni ya kwako, na ni bora neno hili, kitabu hiki cha kuaminika kinachosomwa na watu wengi duniani, ukisome kwa ajili ya usalama wako, ukisome kwa ajili ya afya yako ya maisha yajayo. Hata kama ijapo yameharibika, tunaweza kwa neema yake huyo huyo yeye ambaye ametutolea hili neno, anaweza akayarekebisha tukayaishi maisha mengine kwa ajili ya wakati ujao. Mungu akubariki sana. Naomba tu nikualike uendelee kufuatana nami katika kipindi kingine kijacho. Hebu sasa na tuombe kufikia hapo. Mungu wetu unayetupenda, lihimidiwe jina lako sana. Tumeangalia leo maisha yaliyokusudiwa, kwamba tulipaswa tuishi maisha ya namna gani, kwamba yalikuwa ni maisha ya amani, maisha ya upendano halisia, si kama maisha tunayoyaishi ya leo ya Mwanzo sura ya 3 kuelekea Ufunuo. Hapana. Maisha ya chuki kama tulio nayo ya leo, maisha ya wivu kama tulio nayo ya leo, maisha yaliyojawa na ujambazi na wizi kwa kila kona. Hayo ni maisha ambayo hukukusudia tuyaishi. Baba yetu, ninakualika, endelea kutufundisha mimi pamoja na watazamaji wanaonitazama, watazamaji wanaotutazama kokote kule duniani. Baba yangu, endelea kuongea na moyo na maisha ya rafiki yangu msikilizaji kokote aliko, akiwa gerezani, akiwa kwenye kitanda chake cha kuuguliwa au cha kuugua mwenyewe, akiwa gerezani, akiwa kwenye safari za baharini au angani au kwa miguu, popote pale. Baba yangu, Zungumza na maisha ya msikilizaji, zungumza na maisha yangu, zungumza na maisha ya dunia, zungumza na maisha ya kila mwanadamu duniani kokote anakotusikiliza, na kisha tufanye maamuzi kwamba ijapo maisha ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili yalishaharibika tayari, maana yake ni kwamba maji yalishamwagika. Nani wa kuyazoa? Ni wewe peke yake Kristo. Tunakuja tukiwa tumekata tamaa, tumevunjika mioyo, tumaini letu halionekani, lakini wewe upo, ambaye ni mwenye kweli, ambaye umetupa kweli, na hiyo kweli peke yake, ndani ya kweli, ndani yako itatufanya tuyaishi maisha ya kweli, na mwisho wa wakati tunakungoja unapokuja. Tubariki sote kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Tukutane kwa wakati mwingine mtazamaji, tunapoendelea katika kujifunza kweli ya ukweli ndani ya ukweli. Asante sana.